Kuna mtu anatuma Winnie apigane baba yako Oburu Odinga. ODM kuna watu wamesacrifice maisha yao kwa ODM na wasungumuzi. Why akina Winnie wanasungumuza? Ni nani anatuma Winnie kwa ODM? Na Winnie anafaa kujua ya kwamba yeye ni mgogo kwa Wajaluo. Winnie lazima ajue kwamba Oburu Odinga ambaye ni baba yake, ndugu ya baba yake mkubwa, sio rika yake. Hiyo ni kitu ya kwanza Winnie anafaa kujua. Pili, nataka kuambia Mama Ida, zungumza na mchana wako. Hiyo siwezi kuacha kukuambia. Na mimi nataka kusema hivi. Unajua siasa ambayo tunafanyishwa Luo Nyanza, lazima tukue very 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 careful. Ya kwamba kuna watu wanajaribu kugawanya Wajaluo. Na sasa wanapiganisha nyumba ya Oginga Odinga, wao wenyewe wanapigana. Pili, kuna some young men from Luo Nyanza pia wanaona kwamba wao ni powerful. So wamejigawanya. Ndugu zangu Wajaluo, kumbukeni akina Tom Mboya. Kumbukeni akina Tom Mboya na Jaramogi Oginga Odinga. Kumbukeni vizuri akina Robert Ouko. Ndugu zangu, sisi kama Wajaluo lazima tukue very very careful. Tukue very very careful. Akina Peace Oyugi, akina Mamo, tukue very careful kwa politics. Tusipokaa chonjo kama Wajaluo, tutarudi Sudan. Mahali kuna vita. Tutarudi Sudan. Kwa sababu sisi kama jamii tumeshimika na kitu kimoja. Kauli moja, tukisema no na maanisha no. No ya Mjaluo imaanishi yes, inamaanisha no. Ukuwe boss wake anasema, akisema no ni no. Hiyo ni Mjaluo amesimika. So wakati sasa tunataka kujibrandiwa ya kwamba tunataka kuuza jamii yetu kwa kona fulani, tunapigana sisi kwenyewe. ODM kuna watu wamesacrifice maisha yao kwa ODM na wasungumuzi. Why akina Winnie wanasungumuza? Ni nani anatuma Winnie kwa ODM? Winnie kuna mtu anatuma Winnie apigane baba yako Oburu Odinga. Na Winnie anafaa kujua ya kwamba yeye ni mgogo kwa Wajaluo. Winnie lazima ajue kwamba Oburu Odinga ambaye ni baba yake, ndugu ya baba yake mkubwa, sio rika yake. Hiyo ni kitu ya kwanza Winnie anafaa kujua. Pili, nataka kuambia Mama Ida, zungumza na mchana wako. Hiyo siwezi kuacha kukuambia. Ongeleza mchana wako akuwe na heshima na Oburu Odinga ambaye ni babake mkubwa. Marehemu Raila Odinga ambaye ni baba yetu, kabla afanye jambo lolote alikuwa anachukua ushauri kwa ndugu yake mkubwa Daktari Oburu Odinga. Hata kuuliza handshake Uhuru Kenyatta, utaambiwa na Oburu ndiye aliambia Raila Odinga fanya na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Raila akiwa gerezani, yule mtu alienda kuongelesha Daniel Toroitich arap Moi, rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, Oburu Odinga. Raila akaachiliwe. Sasa Winnie ndiye anajua zaidi kushinda baba yake. Tunataka kuambia Winnie, we as Luos, yule kiongozi ambaye ule kiongozi ambaye tumebaki nayo ni baba yako Oburu Odinga. Wewe mwenyewe tafuta nyumba yako, pambana kwanza na nyumba yako, tengeneza nyumba yako. Ni uchungu mtu ambaye hajui Kijaluo, au unaongoza Ujaluo hujui Kijaluo. Sasa mimi naongoza mtu ambaye hajui Kijaluo. Sasa naenda wapi? Bwana, tukue serious na maisha. Baba yake ambaye ni marehemu Raila Odinga alikuwa anajua Kijaluo. Baba yake ambaye amebaki Oburu Odinga anajua Kijaluo. Babu Owino anajua Kijaluo. Raymond Omolo Kijaluo. Wandayi Kijaluo. Sasa tuongozwe na mtu ambaye hajui Kijaluo. My friend, kwani tumekuwa chizi kiasi gani? Nataka kuambia Winnie Odinga, kama unataka kujua tabia Wajaluo, endelea na jinsi umeanza. Utatukuta na utatupata. Utatupata vizuri. Hatuwezi pangwa kama mkate na tunataka kupangwa na mwanamke ambaye hana hata nyumba yake. Tunajua baba yako ni tajiri, but tajiri baba yako usituletee. Hiyo ni yako. Tulikuwa ni heshimu Raila Odinga, usifanye Wajaluo kwanza kudharau nyumba ya marehemu Raila Odinga. Usifanye. Heshimu Oburu Odinga. Party leader no Oburu Odinga. Oburu Odinga hakujichagulia mwenyewe. Waliomchagua Oburu Odinga ni wana ODM, walikaa kwa Central Committee wakaona ni yule kiongozi bora ambaye anaweza kuwa control ni mheshimiwa nani? Oburu Odinga. Kwani Winnie alikuwa wapi? Na Winnie ameingia kwa ODM mwaka gani? Life member yake ni ya mwaka gani? So imefika wakati tuambie Winnie kweli. Sisi hatuuziwe uoga na mali yenu, mali ni yenu. Najua mko na pesa. But tuna recognize mwana wa Oginga Odinga ambaye ni Oburu Odinga.
Peke yake.
Sio wewe. Heshima idumu kati yetu bwana.
Heshima dumu between Oburu Odinga na Winnie, heshima dumu. Na kama heshima itodumu, tutalazimisha Winnie kunamia Oburu Odinga ambaye ni babake. Wacheni ujinga yenu, mnakaa kwa nyumba yenu, mnapanga, mnaanza kudharau, kudhalilisha party leader Gen Z. Lazima mzee ape heshima yake. Oburu ndio kiongozi ambaye tunalo Luo Nyanza. Luos waliamini kwa Oginga Odinga. Na yule Oginga Odinga ambaye amebaki ni Oburu Odinga. Ile siku ataondoka ndio tunaanza kujipanga tuone ni Jaoko ama ni Junior. Si saa hii bwana. Sasa mimi pia nimekaa ati mimi nasema ni vijana vijana, sasa mimi niongozwe na mwanamke ambaye ana bwana. Bwana, tukue very serious bwana, maisha yetu. Ati sisi atakuwa najua hakuna mtu, hakuna mjaluo atafikia Mheshimiwa Odinga, hakuna 100% hakuna. But Winnie awache kutuambia upusi. Kwani yeye ndiye anajua baba yake tusiko? Sisi ndio fanya Raila Odinga amekuwa jinsi ilivyo. Tumeshikwa, yeye ameshikwa wapi? Mimi nimeshikwa on behalf Raila Odinga. So awache kutuambia mambo ya baba yake, tunajua baba yake. Na yule baba yake amebaki ni Oburu Odinga. Kama hataheshimu Oburu Odinga, pia inamaanisha kwamba anadharau baba yake marehemu Raila Odinga. Kama Raila alikuwa anaheshimu Oburu, yeye ni nani anadharau Oburu Odinga? Ida bwana, nataka kuambia Ida Odinga, tengeneza nyumba yako mama yetu. Na hii ukija watoto wako endelee hivi, ile laana itakupata. Utajuta. Ile laana itakupata. Heshimu semeji yako ambayo ni Oburu Odinga. Heshimu semeji yako. Heshimu semeji yako ambayo ni Oburu Odinga. Huyo ndio Oginga Odinga ambaye amebaki hapa Kenya. Jambo langu ya mwisho nikimalizia, nataka kuambia wanalang'ata, mko kwa shida na bado mtakuwa kwa shida until 2027. Jalasi aliwaahidi wanalang'ata wale wana garage, wale watajua kali ya kwamba ile shamba yao ama mahali wanafanya garage haitachukuliwa. Saa hii imeenda, amenyamaza. Niliambia watu wa Lang'ata, mlichagua cartel na ndio hiyo anawakula. Bana 2027 hiyo mahali ambayo wana garage wako, mahali wa watu kali. Korila amekuwa mbunge miaka 5, Korila hajauza. Kwa sababu gani? Ni msaliwa ya Lang'ata. Korila hajauza chini ya Jubilee. Tumekuwa na Olum, hakuuza, mbunge 2013 akichaguliwa na ODM. Tumekuwa na Raila Odinga akiunganisha Kibera na Lang'ata, Raila kuuza. Why Jalasi ndiye anauza mali ya wanagaraji ya Lang'ata? Nataka kuambia Lang'ata ya kwamba yule mtu ambaye atawakombea na basi, kama unataka kukubadilika. Juzi basi imefungi shule imefunguliwa. MCA Abbas Khalif anapeana milioni 5 cash. Jamaa ya PR bado amejificha. CDF ako naye bado amejificha na anangoja kupiga naye content. Nataka kuambia wana Lang'ata, yule mtu ambaye atasaidia kuondoa kurudisha shamba yenu na yule mtu ambaye ata negotiate on behalf kwa hiyo shamba ya wana garage, sio shamba ya wanajua kali, ni Khalif Abbas. Jalas ni mwana PR, arudi kwa Radio Kiss 100 ama arudi kwa Radio Maisha ama arudi kwa Milele ama ingie kwa KC, inaitwa hii Channel 1 hii K24, enda Ramogi.
K24. Ramogi kuna tapki hatumtaki hapo.
Sasa Ramogi pia umekataliwa. So nataka kuambia wana Lang'ata, yule kiongozi bado wasaidia ni Khalif Abbas. Huyu jamaa content huyu Jalas. Saa hii ni wiki 2 hajatoa basari. MCA anapata pesa milioni 5 kupeana watu cash. Yeye bado amejificha na content. Anakuambia Jalas, Raila Odinga yuko. Na hata kama mama ndiye alikupea ticket Mama Ida, raundi anakupea unaenda kuwashika na jiko. Tunataka kiongozi, mambo ya ukabila tumekataa. Hii mambo ni mtu wetu anakukula. Mtu wetu kitu kwani mtu wetu inaweka meza anaweka chakula kwa meza. Kwa nini Korila kuuza hiyo shamba ya wanajua kali? Why inauzwa kwa serikali ya Jalas? Kwa sababu ni rafiki ya nani rais? Si ya nani? Bwana, nataka kuambia wana Lang'ata, tumieni akili. Mambo ya mtu yenu, kila mtu acheze na bibi yako kwa bedroom.